Sije ikafika dakika 90 ishachoka, inaijua sana hii, lakini muonekano wake ni kama Athumani Matola kipindi kile. Unakumbuka msimu wa 2000 mpaka 2001 wakati Simba ikipata matokeo makubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Athumani Matola alikuwa akicheza katikati, alafu kuna wachezaji wengine kina Amri Saidi, kina Saidi Swedi walikuwa wanaisaidia sana Simba za huyu jamaa.
Mpaka tano. Huyu jamani hatari sana. Gama tunashukuru sana.
Gama, ukifika hapa hivi chukua mpira, simama nao.
Baba Lomalisa. Bakhresa huyu mzee wa Azam, ngano zote za Mwanza zinaishia Ghana. Upala unajieleza, mna mwenye kipala akawa mjinga.
Huyu Hamisi naambiwa kwamba anakaba mpaka kivuli cha mchezaji yeyote na yuko vizuri kabisa, ukiweza kumuona uwezo wa kudribble, lakini pia control ball, pumzi pia kila kitu kipo na control na stamina, mchezo upo. Wewe wapigie makofi sana wachezaji wetu kwa siku ya leo, lakini baada ya hapo wapishana zaidi, lakini sifa yake kubwa ni kwamba anapanda na kushuka kwa kasi ya ajabu sana kama kiberenge. Wewe utatua leo kwa siku ya leo. Twende Amani.
Hatari kabisa Mulu huyo na mwondoko wa kunesanesa. Haya sasa, ndani ya Bwiru kuna mtu mmoja sasa anakwenda, kuna striker moja hatari sana, yaani hiyo ikikupamia. Walete, walete, walete. Huyu mtaiona shughuli yake muda sio mrefu. Kama anatabasamu mpira balaa mtaliona.
Umbo la huyu mchezaji na muonekano wake, nakumbuka sana kipindi kile cha winga hatari sana wa klabu ya Simba Damian Kimti miaka ya 90 kuja mwanzoni mwa miaka 2000. Damian Kimti alikuwa winga moja mfupi, alafu alikuwa na vitu vya hatari sana. Sasa yaliyomo yamo tutajua mbavu za kulia kule anacheza nazo.
Asante sana Bernard. Haya. Naona kuna mtu anaenda bila kuitwa mpaka winga ya angalia vitu hivyo. Jamani, jamani, Mpakistani, twende kazi. Haya, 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 tunaendelea. Kuna watu wengine yani ikifika usiku wao ndio mchana.
Mwambie nenda kauchukue, utajua ni mchezaji. Kwa hiyo huyu bwana huyu inaonekana aliyomo ya, unaona? Moja, mbili, tatu, safi sana, twende mbele.
Nakwenda mpaka kulia, beki ya kulia, beki ya kupanda na kushoto. Huyu jamaa bwana, yeye muda wote amechomekea tu, anachezea hata moka. Haya jamani, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea na kwenda mpaka midfield ya kati. Kuna midfield yenyewe kazi yake huwa ni kulilinda dimba, ni hatari kabisa, na sura ukimwangalia haendani na marupu yake, sura nzuri.
Wa timu ya Bwiru Veterans Sports Club ambayo kwa siku ya leo ama kwa hakika imefanya mengi, imeanza kutoa msaada wa kibinadamu na wamekutana pale wakaongea mawili matatu, na hatimaye sasa ni utambulisho, na baada ya hapo watakwenda kucheza na timu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza. Twende Amani.
Asante Bernard. Yani kuna watu asiangalia mwili, mwili jumba, mwili wa mapenzi. Che, tunakwenda bado tunaendelea na utambulisho. Sasa naelekea kwa jamaa wangu mmoja. Huyu ana mambo mengi sana huyo. Huyu bwana mambo anajieleza, angalia. Sio unatii. Sasa asante sana. Haya sasa, huyu jamaa sio magari tu, lakini vile vile ana enjoy sana akiwa sauna. Yaani sauna kwake ni kama wali nyama. Sefu Magari. Seka ya boli hiyo.
Kuna mechi moja ambayo timu hii iliwahi kucheza, huyu jamaa ameingia tu uwanjani, ile anaelekezwa tu kupiga mpira na kuweza kuingia uwanjani. Seif Magari alipiga shuti moja moja kwa moja golini, lilikuwa ni kama mita 75. Seif Magari wewe, leo itakuwaje sasa? Ngoja tusubiri.
Amani, tusonge mbele.
Asante sana Bernard. Haya, sasa tunaendelea kusogea. Na kwenda kabisa, beki moja hatari sana. Huyu jamaa yeye ana sifa moja.
Hii beki ya mpira hii isije ikafika dakika 90 ishachoka, inaijua sana hii. Lakini muonekano wake ni kama Athumani Matola kipindi kile. Unakumbuka msimu wa 2000 mpaka 2001 wakati Simba ikipata matokeo makubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Athumani Matola alikuwa akicheza katikati, halafu kuna wachezaji wengine kina Amri Saidi, kina Saidi Swedi walikuwa wanaisaidia sana Simba za huyu jamaa.
Wa timu. Kuna watu wakifika hata miaka 60 hapo watakuwa hawezi hata kutembea kutokana na matukio yao na ninavyowaona, nitawaangazia baadaye. Asante Pilo. Wai.
Mwanangu kama Jobe.
Amani, kikubwa zaidi kilichotuweka hapa ni kwamba hii ni Bwiru Sports Veterans ambayo kwa siku ya leo basi inafanya jambo lake. Hii ni Bwiru Day na wanatambulisha wachezaji pamoja na kiti mpya. Nasikia kuna kiti kama saba hivi, lakini hii ya leo ndio tunayochezea mchezo.
Wanamshangilia kwa sababu wanamjua muondoko wake ni furaha tosha. Ila sasa hivi ana enka, kuna enka moja siwezi kuitaja, ila ndio inampa tabu. Asante sana Lauvani Msuka, hiyo enka itapona tu mzee wangu, sio na shida, ila punguza yale mambo yako. Ah, unaona? Asante sana, asante sana Lauvani Msuka. Na narudi kwa beki. Mwili mdogo ila shughuli yake ni zaidi ya balaa, mtamuona baadaye aki. Ya, asante sana Mkandala. Tunaendelea. Sasa bado naendelea kuangalia Victor Nyalila.
Victor Nyalila ndio huyu hapo mnayemuona, mchezaji bora kabisa wa siku zote, anajitunza kama unavyoona. Sasa vijana wa 2000 wakija kufikia kwenye umri kama huu inakuwa ngumu sana, lakini anajitunza, mazoezi, anakula vizuri na kila kitu kitakwenda kukiona muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Naendelea kupongeza kazi kubwa sana ambayo imefanywa na management nzima ya Bwiru Veterans Sports Club kwa siku ya leo kufanya tukio hili ambalo ni la kihistoria katika soka kanda ya Ziwa. Hakuna timu ya Veterans kanda ya Ziwa na Tanzania inawezekana imewahi kufanya kitu ambacho kimefanywa na ndugu zetu. Amani, respect sana ziende kwa rais, makamu wa rais pamoja na viongozi wote wa Bwiru Veterans Sports Club.
Watu wananiuliza huyu Nyalila anakunywa maji gani? Naambia maji.
Mchezaji anavyotembea, anavyo receive, anavyo dribble, anavyopiga kitu cha kwanza, utajua huyu ni mchezaji. Sasa leo utajua yaliyopo yamo. Alafu mchezaji akiwa amenyoa kipara zamani miaka ya 90, 80, akinyoa kipara alafu ana ndevu nyingi, alafu amejifunga kama clip hapa kwenye goti na kwenye mkono. Wacha, kumbe. Haya bwana.
Anadhihirisha nguvu zake. Shukrani sana Idali. Yuko NCCF pale, ukiona shida ya mafao unaenda kumuona.
Haji Mwasa, Haji.
Haji Mwasa.
Chukua huku saini, Haji.
Kidogo.
Wewe saini hapa.
Amani, mchezaji anavyotembea, narudia tena kauli yangu hiyo, mchezaji anavyotembea tu alafu anavyo receive akapiga kidogo kidogo hivi, unajua hapa mchezaji yupo. Sasa ukiniangalia mimi unajua yaliyomo yamo au hakuna.
Ni James, sina wasiwasi na wewe kwenye masuala ya mpira. Uwezo wako ni mkubwa sana. Ni vile tu uliamua kuwa mtangazaji, lakini pale mwaka sahihi, mwaka sahihi mzee wangu.
Hujanifurahisha, sijaona ile ribbon ya kichwani, hiyo haijakaa sawa.
Ila kuzuia jasho eh? Unaona mzee, moja, mbili, tatu, 20, 30, 40. Weka kifuani, kifuani, kifuani. Ah, mzee umeniangusha. Makofi mengi sana kwa mzee. Ulikuta wazee kama hawa bado wanacheza soka. Ujiulize wewe kijana, katika umri wako wa miaka 15.
Mwaga sahihi, mwaga sahihi mzee wangu, ila leo hujanifurahisha, sijaona ile ribbon ya kichwani, hiyo haijakaa sawa.
Ila kuzuia jasho eh? Unaona mzee, moja, mbili, tatu, 20, 30, 40. Weka kifuani, kifuani, kifuani. Ah, mzee umeniangusha. Makofi mengi sana kwa mzee. Ulikuta wazee kama hawa bado wanacheza soka. Ujiulize wewe kijana, katika umri wako wa miaka 15.
Boxer James Lugoe ndani ya Mwanza hakuna ambaye asiyemtambua. James, unaweza ukasema kitu kuhusu James?
Kipindi kile cha michezo ya UMISETA pamoja na wale ambao wazao wa jiji la Mwanza, michezo ilikuwa ni Rotary, michuano ya Rotary. Kipindi kile sisi bado tunasoma sekondari, kama mnakumbuka, Lake Sekondari, Pamba Sekondari, Nsumba Sekondari zilikuwa zinaupiga si mchezo. Sasa kwenye UMISETA, acha ile ambayo alikuja kina Boniface Pawasa na kina Juma Kaseja, nyuma yake walikuwepo kina Boxer na kina Luambano na Sunday, sijui siku hizi yuko wapi, Mwarabu hivi alikuwa anachezea Lake, sijui yuko wapi siku hizi, lakini hilo ndio ilikuwa age ya wakina Boxer na wakina wengine nitawataja hapo baadaye. Tusonge mbele.
Asante sana Bernard kwa ana kipaji, ana vipaji vyote duniani. Kwanza anajua lugha zote duniani, ana uwezo wa kuongea hadi na viziwi wa Ulaya. Wewe unaweza? Huyu jamaa alishafanya kazi zote unazozijua wewe duniani, lakini vile vile ni densa mkubwa sana sha kupiga show pale na Fally Ipupa Paris Zeniti mwaka 2006 kipindi inatoka Bakanjana Associé. Ukitafuta YouTube utamkuta huyu bwana mwaga mauno fulani hivi mpaka wadada Paris pale walienjoy sana, lakini ni beki hatari sana, anaitwa Athmani Mtoka Ochu. Mpe sebene huyo, mpe sebene, mpe sebene.
Ngoja ngoja ngoja, Ochu baki, ngoja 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 kwanza, ngoja ngoja. Banjuka, hebu mtengenezee huyu jamaa anataka aje. Siku moja tumecheza pale Isamilo, ana staili yake ananyanyuka hivi. Ana staili yake ananyanyuka hivi. Sasa sijui alikuwa analima, alikuwa anaandaa matuta au inakuwaje? Sasa twende twende ehe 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 ehe. Wapi Ochu? Ah, Ochu, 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 Ochu. Haya, tumpigie makofi mengi sana huyo bwana. Ni mdau mkubwa sana wa maendeleo na katika eneo la miundombinu ya barabara na nini, ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa na ana ushawishi mkubwa sana Mwanza. Ngoja tuone kwanza aliyomo yapo. Ehe.
Asante sana, asante sana Othman Ochu Mtoka. Huyu jamaa ana sifa moja ya hapo kuweka kumbukumbu. Hii ndio mihimili yenyewe ya Bwiru Stars Veteran. Huyu jamaa mkalili nawaambia, mtakubali nayowaambia, piga pasi kweli kweli huyu mnyama. Asante sana Antoni Kiwale. Tukitoka hapa
Finally tumekamilisha jambo lake, ameoa. Kwa hiyo naomba naye nimtambulishe mtu mwema namba 6 bora kabisa ya Bwiru Stars Veteran, Amani mtu mwema. Sasa DJ akimaliza kusaini hapa, naomba mpe sebene moja hapa atuonyeshe, kwa sababu huyu Bernard anamjua vizuri, unaweza kumuelezea.
Huyu jamaa kuna wakati Twanga Pepeta alikuja jijini Mwanza na bahati mbaya ilikuwa ni mwaka 2015 wakakosa dansa wa kiume kwa sababu walikuwa kina Aisha Madinda na wengine mbalimbali walikuwa wakicheza pale. Sasa wakakosa dansa wa kiume. Tafuta tafuta kule na kule, Beni cheza kidansi, si yuko hapa, anafahamu muziki wa dansi, asitafutie mtu wa kucheza. Huyu jamaa alikuwa amekaa kwa mashabiki, akatoka na suruali yake ya jeans, akatoa t-shirt, alafu ikawa hivi. DJ, hebu tuone yaliyomo yamo. Haya.
Juka. Makofi mengi sana kwa Amani mtu wa watu.
Rekodi.
Kibendera kiko juu.
Highlight tu.
Twende jezi nambari 21 timu ya Veteran Bwiru ana switch pale namba, twende pale anapoteza. Stars imekwisha pata goli moja sasa. Timu ya Bwiru.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.